Nikasema hapana. Kwanza nilivyokwenda mjini kule, watu wengi walinitambua kwa kabila ya Ubembe. Mbembe anafika, nilipokelewa na Wabembe kule. Yaani kama nilifika sehemu nisipopajua, walionipokea ni Wabembe.
Sawa.
Nilikaa kwa Wabembe, wakaniandalia hoteli Wabembe, na nikatoka kwa mikono ya Wabembe. Kwa nikasema hapana, mbona kuna vitu vingine vifanya kama ni mambo ya kipumbavu.
Okay.
Naongea kama sipo mtu hivi, kwa nini na mimi nisikumbuki? Ngoja na wewe, kwa nini wakumbuki? Kwa nini na mimi nisikumbuki? Nikasema hapana, acha niombe hata sorry kwa upande, kwa sababu mimi naangaliwa na watu.
Yeah.
Acha niambie watu kwenye media zangu zote, social media zangu zote wajue, kwenye account zangu zote wajue follow, kaomba msamaha kwa wale waliokosea. Upo serious ndo hapa. Producer alivyosikia akasema, wewe unatoka wapi? Nikasema natoka Tanzania. Wewe ni Mtanzania kweli?
Tanzania huyu.
Akasema mimi ni Mbembe, mimi sio Mtanzania, mimi ni Mbembe. Wewe Mbembe gani unaimba hivi? Mimi ni Mbembe, nimejitapa kabisa mimi ni Mbembe.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Na guys, niko na Bana Ponga Family, niko na Juma na naona hii imekuwa ni time nzuri sana ambayo tumetamani tupige story za hapa na pale. Kama unavyojua kabisa Bana Ponga wote walikuwa Burundi, Bana Ponga Family walikuwa Burundi, na kuna story kibao ambazo zimeendelea kule, kuna mambo kibao ambayo yameendelea kule, na mimi nikaona sio mbaya kama nikikaa nao tukapiga zetu story ya kile ambacho kimeweza kujiri kule Burundi. Ozo kuna mambo mengi ambayo yalitokea. Follow Bugatti ameposti mambo mengi kwenye mitandao yake ya kijamii na yote natamani pia aweze kuyaweka bayana leo. Naitwaga mtu na nusu, niko na director Boaz. Ni aje mazee?
Sana hapo.
Kama kawa eh?
Madao ni hapo hapo. Tupo fresh kabisa.
Sawa. Fisi vipi?
Shwari basi.
Kama kawa.
Ah, nashukuru.
Sogea basi kidogo huko, mtu mzito.
Mzito, mzito huyu.
Sasa hizi una miaka mwaka wangapi kwenye game?
Wa sita huo brother.
Wa sita.
Ndio.
Na hatujaona sherehe mzee, wenzako akifika miaka 5 wanasherekea.
Ah, kawaida.
Je, vipi?
Fresh fresh kama kawaida.
Kama kawa. Hapa vipi? Upo kama mlinzi? Maana Follow Bugatti tumezoea kumuona na Giant. Wewe umekaa vipi hapa?
Ah, si nimeitwa kwenye location, so ndo nikakuta kazi na follow na yeye anahusika, ya ndo hivyo.
Sawa, za Burundi mzee.
Sana. Burundi papo amani, papo amani kabisa.
Salama wa kutosha.
Asikwambie mtu pazuri.
Weusi umepungua na karangi.
Na weusi ule umepungua pungua.
Kwanza kule nilikutana na mama Yoyo, kwa kukewa sana, si unajua nilikewa kwa kila aina, hali ya hewa ni nzuri.
Shikilia mic sasa ukae nayo.
Nishike. Okay.
Sisi tutakuwa tunaongea.
Hali ya hewa ni nzuri, nimekutana na vitu vikali, niliona ambavyo sijawahi kuona.
Ndio.
Cause nilisema pazuri, nimekuja kwetu naona kama ni giza. Na kwetu tunapoona giza ya.
Wanawake umeonaje mama Yoyo kuona?
Siwezi kosa kuona. Ule ndo life, ule ndo mke wa kwanza. Anapewa heshima kwa nikutana naye. Tuliishi na mtoto, tulikaa na mke muda mrefu sana. Hizi wiki mbili nilizokaa tulienjoy pa kurefuka.
Sawa. Safari ilikuwa vipi kutoka hapa hadi kule?
Changamoto ni nyingi, ingawa tulifika kule usiku, si unajua tukawa tunaenda sehemu hatujui tutafikia pa nani ili tupate nafasi ya hoteli.
Ndio.
Kwa hiyo tulifika kwanza kwa blaza fulani anaitwa Blaza Bilay au unaweza muita Al King.
Sawa.
Blaza alitupokea pale Mvile, ndo anaita Warundi Mvile. Baada ya kufika Mvile atongea mazingira ya hoteli, tukapata hoteli. Tulala kwanza kwake asubuhi, tukapata hoteli, tukaishi hotelini. Vizuri tu tulifika vizuri, ingawa tulifika tu muda wa nyuma, tukawa tunakosa pa kuanzia. Si unajua kwa watu kule.
Kaa kwanza hapa.
Ndani kaya hapa mjomba.
Kaa hapa uonekane sura.
Acha watu wanione, acha watu wanione.
Sasa wakati upo kule kuna mambo mengi ambayo yameendelea, mengi sana. Kwanza tulimuona Mama T, nilimuona Young Fisi.
Ndio.
Yeye sasa ndo alikuja na kina J Pro.
J Prono alikuwepo, sasa kuwepo pale hapo.
Tukawa tunaona pale sasa hii watu wanasema kwamba huyu anatakiwa ajengewe sanamu. Ajengewe sanamu. Hii imekaa vipi? Ni kwamba unahitaji kujengewa sanamu Nyarugusu ama vipi? Idadavue kidogo.
Ya, kusema kweli kabisa ndugu yangu, mimi na uhitaji wa sanamu nyumbani kwetu. Kwanza sanamu yangu itakuwa katikati ya mji huu, afu na bango sehemu tatu.
Sawa? Okay.
Na bango hapa mwanzo wa Nyarugusu hapa, na bango mwanzo mwisho wa Nyarugusu kule kuingia Makongo, na nataka bango huku Masala huku.
Sawa. Upande wa kutokea Mwanza huko.
Ndo sehemu tatu nataka sanamu hapo. Ila hata wageni wakija wajue hapa kichwa ni nani. Ndio target nasema nataka nipate sanamu.
Unadhani una deserve kujengewa sanamu?
Walali upo na nadhani soon tu wataijenga.
Okay.
Kwa sababu mimi nakuwaga na Na ulimi mzuri, nikielekeza watu kitu wanakifanya inavyotakiwa.
Sawa.
Yeah.
Na mimi nakubaliana na wewe kwenye swala la kujengewa sanamu.
Ndio.
Ijapokuwa mpo wengi ambao mna deserve kufanyaje kujengewa sanamu.
Yes, tupo wengi lakini kuna utofauti yani ya mkubwa.
Kuna utofauti, na maana kama watu watajengewa sanamu au kama mtajengewa sanamu wote,
Nikijengewa sanamu labda kuna wengine watoke hapa labda.
kila mtu atajengewa sanamu kwa namna yake.
Ya, na imani lakini mimi ndo nitakuwa na sanamu kubwa.
Nimesema hivyo kwa nini? Kazi zako tunaziona, tumeziona way back, yani kitambo sana tumekutana kazi zako zile ambazo ulikuwa unafanya wakati upo True Music, wakati umeanza kufanya mwenyewe, zimekuwa kazi kubwa ambazo pia tunaona kabisa una deserve kufanyeje kujengewa sanamu. Hiyo siwezi kupinga kabisa.
Ah, asante sana.
Lakini sasa kuna ile kauli ambayo ulisemaga kwamba uliomba msamaha, sasa hivi hatutaki kurudia yale
Ah, hata ukirudi tu hamna shida, naelekeza watu.
swala la kuambia watu wakusamee sasa hivi uliwakosea wabembe na vitu kaa hizo. Ile ni kwamba crew nzima mlikaa mkashauriana, sasa mwanangu, kutokana na hali ambayo ipo sasa hivi, mazingira yamekuwa magumu, tuwaombe watu msamaha ili tuone kama mambo yatajirudia au yataka kwenye mstari.
Hapana, kwanza mimi nimejisikia mimi.
Sawa.
Mimi kwanza nilikaa muda nikasema ingawa si unajua mtu huwa anakosaga heshima kwa kitu kidogo. Unaweza kufanya makubwa, yani mema mengi. Kuna msanii wangu anaitwa Anjubu alimbaga mema mema kuna melody fulani fakasa alitaka kumaanisha kile kitu hivi. Unaweza kufanya mema mengi lakini kosa moja ikavuta mia wema.
Yote.
Kwa nikapiga hesabu hapana. Unajua nishafanya vitu vingi ingawa watu wanaweza kanichukulia kwa udogo kwa ukubwa, yote na depend kufuatana na mafikirio ya mtu.
Sawa.
Nikasema hapana. Kwanza nilivyokwenda mjini kule, watu wengi walinitambua kwa kabila ya Ubembe. Mbembe anafika, nilipokelewa na Wabembe kule. Yaani kama nilifika sehemu nisipopajua walionipokea ni Wabembe.
Sawa.
Nilikaa kwa Wabembe, wakaniandalia hoteli Wabembe na nikatoka kwa mikono ya Wabembe. Kwa nikasema hapana, mbona kuna vitu vingine vifanya kama ni mambo ya kipumbavu.
Okay.
Naongea kama sipo mtu hivi, kwa nini na mimi nisikumbuke? Ngaje na wewe kwa nini wakumbuki? Kwa nini na mimi nisikumbuke? Nikasema hapana, acha niombe hata sorry kwa upande, kwa sababu mimi naangaliwa na watu.
Yeah.
Acha niambie watu kwenye media zangu zote, social media zangu zote wajue, kwenye account zangu zote wajue follow, kaomba msamaha kwa wale waliokosea. Nadhani nisema Wabembe wananikosea heshima jambo tatu, lakini nikasema hapana. Wabembe ndo watu wananipokea, Wabembe ndo watu wananijua, Wabembe ndo watu ambao wananisukuma. Ndio maana niliomba nafasi ya kuomba msamaha kama mtoto wao pia, kama ndugu yao.
Ndio.
Ya ndo kama hivyo. Ndio maana niomba msamaha.
Hiyo pia ni nzuri hiyo. Hiyo ni nzuri sana.
Yeah.
Mimi nimeipenda kwa sababu unajua mtu anapokosea unatakiwa kujirekebisha kwa sababu hujui kesho yako.
And sijui kesho yangu. Yeah.
Na ndo kama hivi, yani zile kauli uliziongea lakini baadaye ulikuwa hujui nini ambacho kitakwenda ku happen. Ile mimi nikupongeze sana, ulifanya hatua kubwa sana na ilikuwa ni vizuri.
Ndio. Asante sana.
Sasa nikwambie tu kuomba kwako msamaha, kuna watu wana haha, ushalijua hilo?
Bado labda ndo nijue hapa.
Watu wana haha. Sasa jamaa kaomba msamaha, ina maana sasa si watu watafocus na yeye.
Wana haya.
Imekaa vipi? Yaani watu watafocus na wewe.
Yeah, inawezekana kwa sababu wanajua Wabembe wanajua mimi ndo kichwa.
Sawa?
Kwa wanajua ingawaje nilikuwa nimeshawakosea, unajua watu Wabembe wanakuwa tu ni watu ambao wana moyo wa kukasirika chapo. Kwa walivyoona vile kuna baadhi walimind, kuna baadhi walipokea kawaida. Kwa hiyo nilipiga hesabu baada ya mimi kufanya hichi, ingawaje kuna watu nitakuwa nimewakosea, lakini baada ya kufanya hichi kwa kuomba msamaha nimerudisha watu wangu wote. Kwa hiyo wote wanajua hapana, acha tumwangalie kama kichwa kimejua kimekosea, acha tukirudie.
Wote wame
Na ndio maana kila baadhi ya tukio yangu Wabembe wanaitazama, na sio Wabembe tu, yani dunia wanaitazama.
Na
Ndio maana nikasema hapa nimefanya, na ndio maana lazima watu wawahe kwa sababu wanajua ninachokifanya.
Na vipi labda hilo swala la wewe kuomba msamaha ndo umeona kwamba kuna kazi unaifanya, unasema sasa bwana hapa kuna kazi nafanya. Hii inakuwaje hii mwisho wa siku nisipoomba msamaha kazi ninayofanya hii haiwezi kuondoka.
Hapana, mimi nina makazi kwanza mengi sana. Ingawaje nisingeomba msamaha ingenifikisha tu. Ila nimekuja kupiga hesabu hata ingenifikisha, kuna watu wanatakiwa nifikishe nafasi nyingine ambayo naifikiria mimi.
Okay. Sawa.
Ndio niliomba msamaha.
Okay.
Nipige hesabu hapana. Mimi ni mtoto, mtoto kwa mama hakui. Wabembe ni mama zangu. Mtoto kwa mama hakui, kuna hapana, acha tu nishuke, niombe msamaha, nisikilizwe na mama yangu ili nijue jinsi gani nitakapata baraka yake ya kunifikisha sehemu nyingine.
Ndio. Baada ya kuomba msamaha watu walikufuata wakasema hatua uliochukua ni nzuri.
Yaani kwanza utaangalia comment zangu tu. Walisema yes, umeongea, umejitambua. Yaani comment ni kali tu ambazo nasema yes, wamenishawishi.
Okay. Sawa.
Yeah.
Tuingie kwenye moment za Burundi, moment zile za Burundi pale. Ilikuwa vipi yani mara baada ya kukutana na Mr. Champagne, mkaingia studio session, mkaanza kufanya kazi na mambo mengine mengi. Ilikuwa vipi yani tupate ule mzunguko mzima ulivyokuwa?
Yeah, kwanza mimi na Champagne tuliwasiliana kwanza ningali hapa.
Ndio.
Tuliwasiliana naye Ingawaje tunajua wale ni watu wakubwa.
Sawa.
Kuna muda hakutaka hata mazungumzo sana. Sio mtu mzito ni mtu mzito tu.
Mm.
Nikakuwa namuunganisha na watu wangu wengine wazito wale ambao wananisupport wa karibu, wajaribu kuniunganisha naye.
Mm. Ndio.
Ikafika utaratibu katakiwa nifike. Yaani yeye alikuwa na mpango kuingia Dubai siku hizi ngapi?
Mm.
Jumapili ya siku, yani kwa mfano ilikuwa ni Alhamis, inatakiwa tuamkie Ijumaa.
Mm. Mm.
Katakiwa Jumapili yeye afanye nini? Aingie Dubai.
Sawa.
Akasema kama natakiwa mje tufanye kazi, natakiwa Jumamosi mfike, tuingie studio, Jumapili tushoot.
Mhm.
Nikasema mbona kama ni kipengele? Nikawa nimeongea na sponsor wangu, akasema hamna shida, tufuate taratibu.
Mm.
Nikapata nauli, nikasema pale sikaingia mwenyewe, lazima niende na masela. Nikachukua wasanii wangu wawili, tukawa tumechanja hizo.
Mm.
Tulivyofika kule tulikutana naye baada ya kufika tu leo usiku, tufika kama ni saa 1, saa 2 tukafika nyumbani, tukaoga, kubadilisha tu nguo, akanipigia simu, akaja kunichukua, tukaingia studio tukafanya kazi.
Mm.
Yaani nimeshukuru tu kwa sababu audio tumeipitisha vizuri na video tumeipitisha vizuri.
Mhm.
Yeah, jambo la kushukuru.
Na zile moment kwa sababu watu wanasema kwamba wasanii wakubwa wanakuwa na viburi na nini, wanajikuta kuta, yani wanaona kwamba wenyewe ndo basi, yani wakikutana na msanii mdogo, si ndio eh? Wenyewe kwa wanaona ni msanii mdogo. Kwetu sisi tunaona msanii mkubwa, lakini kwa wanaona huyu si ameniomba collab yeye, kwa hiyo hapa sasa tufanye acha niwe namuendesha kwake ilikuwa
Yule blaza ni mtu ambao kwanza anajua kitu gani anachokifanya.
ndio.
Yule ni msanii ambao anaelewa kitu gani anakifanya.
Mm.
Kwa sababu mimi mbele ya kumfikia nilihangaika.
Mm.
Yaani sikuficha, nilifanya kabisa muda mrefu sana. Nadhani nilikuwa na connections za kuingia Burundi toka muda, ila sikuwa na faili kufuatana na yeye.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa naenda kule kwa niaba yake tu, kwa sina issue nyingine.
Okay. Mm. Oh.
Kwa baada ya kuona pale nimepata nafasi ndogo tu ambayo nifaa mimi nifike kule, katika mimi nifike.
Mhm.
Na nilivyofika, alivyojua maana nilivyokuona niliongea naye kila kitu. Kwa nilivyofika tu nikamwambia bro, mimi nimefika, akaniandikia okay.
Ndio. Mm.
Haikupita masaa mawili akaniambia uko wapi nije kuchukua ndio kile tuingie studio.
Mm.
Nikasema brother, mbona bado nimechoka ti. Ukinikosa leo na kesho, kesho kutwa unipati.
Ndio.
Nikasema hii ni nafasi. Isitoshe nimeshaharibu ile ngaji swala ya kumlipa. Nimeshaharibu ile ngaji swala ya kumlipa.
Mm.
Nikafikia hatua akaja akaniambia bro, ndio basi nichukue, nikamwambia afisi jiandaeni. Afisi akasema tumechoka tunafanyaje? Twende hivyo hivyo tu. Tulioga, brother akaja pale na gari yake. Bro, nimeingia kwenye gari ya champagne. Tunaenda kwenye gari ya champagne.
Ndio. Mm.
Alikuja na kakaangu mwingine pale anaitwa Gav.
Mm.
Walifika pale na Mr. Gav pamoja na designer wake.
Mm.
Walikuja wakaja wakanichukua, tukasombana wote pale mpaka studio.
Mm.
Tulifika studio tukakutana na studio. Producer mwenyewe ni mkali. Yaani sijui nisemeje blaza.
Kali yani ana ya ukali gani, unyamwezi au ukali wa Mm.
Kwanza yani kuanzia kwanza ukali wa kazi yani. Ukazi yani ukiangalia kwanza kazi ambazo anazozifanya pale pale kwa watu kwanza kufanya IT ya STB sijui STB na Ibra pale.
Sawa. Mm.
Itoka kufanyika pale. Kasi Ibra ni msanii mkubwa kwa upande wetu tuko wa Tanzania huko.
Ndio.
Kwa hapa ninapopiga ni pakubwa pia. Nikamwambia bro, nataka tufanye kazi. Akaniuliza beat gani? Nikaitoka na madogo nje. Oh, tufanye beat gani? Nikamwambia hapana. Huyu nadhani unamzoea beat anazozifanya. Kwa hiyo tukimpeleka kule brother atatuua huyu.
Mm.
Tupige piano tuende nyumbani kwetu. Sasa bro tunataka piano. Piano gani? Kalazimika tuimbe. Tulikuwa tuna chochote kichwani. Tulikuwa tunaenda tunaandaa kazi, lakini tukutana naye kama kazi zirukaruka hivi.
Akili ikaruka.
Yani tukikutana na msanii tutaimba kazi gani hapa sasa? Yaani kwanza tulivyomuona nitakiwa tuandae kazi kabisa.
Mm.
Sasa sasa huyu kazi tukimpelekea kazi ya kawaida, brother atakuja kutuzingua.
Mm.
Tukawaza pale chap, maana ni watu tushazoea kufanya freestyle. Tukaandaa hapa tukaimba bridge kidogo pale, bridge. Producer akasema umo. Aligonga piano brother, huwezi kuamini. Nikasema mbona piano hili?
Mm. Mbona kitu hichi?
Mbona kitu hichi hapa na brother akiimba kwa uimbaji wake tutaua. Akaniambia weka vocal. Nilienda pale sikufanya dakika 10. Naongea ukweli kabisa.
Ni mapenzi?
Hapana. Nikaa tu fulani.
Ni mapenzi, ni challenge au ni vipi?
Utaona maana nadhani masiku ngapi hizi hapa tutaachia kazi.
Mm.
Nadhani leo au kesho nitatoa tarehe ya kuposti kazi.
Mm.
Yeah. Nikaingia studio, nikaingia pale kwenye mic, nikawa nimemaliza verse nzima.
Ah, okay.
Akasema, upo serious ndo hapa.
Mm.
Producer alivyosikia akasema, wewe unatoka wapi? Nikasema natoka Tanzania.
Mm.
Wewe ni Mtanzania kweli.
Tanzania au
Akasema mimi ni Mbembe, mimi sio Mtanzania, mimi ni Mbembe. Wewe Mbembe gani unaimba hivi? Mimi ni Mbembe, nimejitapa kabisa mimi ni Mbembe.
mm.
Akasema kitu kizuri sana. Wakamuita, maana brother alikuwa ametoka kidogo kufuata vitu vyake huko.
Mm.
Akawa amekuja. Okay, tusikie. Brother alivyosikia tu, hakusema futa wala fanya nini.
Ndio. Mm.
Hapana. Aligusa kichwani akasema dogo una kitu, pambana sana.
Ah, okay.
Akanambia unaweza mkatupisha tu.
Mm.
Tuwapisheje brother, nataka nikusikie, napenda nione jinsi unavyorekodi. Okay, kaa. Tulirekodi, alirekodi brother kama dakika ngapi naye pale akarekodi kazi. Kazi ikakamilika.
Nilipokuja kusikia kazi blaza nikasema mbona hii ni kazi.
Kwanza imefanywa na producer mkubwa.
Producer mwenyewe kwanza ni mkubwa. Yaani toka nianze kuimba muziki hii na pia ndio mara ya kwanza narekodi style kama ile.
Okay.
Kwanza producer mwenyewe nimwambiaga, huyu una rekodi ni style gani unarekodi? Mbona tunarekodia kwenye beat? Akasema wewe unatoka Tanzania, yani hapana beat, yani beat inachongwa pale pale panapochongwa beat wanafika vinanda na ndio pale pale unaingiza vocal.
Alikuwa anarekodi vipi? Kwa sauti kubwa. Unaweka sauti huku anapiga.
Pale pale anapiga kwa sababu ndio kina fulani anakugongea pale pale. Akasema Akaniambia wewe unaimbia studio gani? Sasa papa, mimi natoka Tanzania lakini Tanzania ambayo naitoka ni ya kambini. Mimi ni mkimbizi wa kambini. Sema kwa hiyo hizi production hazipo tena. Hii ni kubwa ni hapa hivi. Ni sasa kulinganisha na upande mkubwa kule. Yaani na kulinganisha na watu wa madaa huko nini.
Yaani hapa kama da Mondi huko.
Sema ndio hivyo. Asante. Nimefanya kazi akasema mizimu yangu imekukubali. Mizimu yangu imewakubali sana.
Nani huyo?
Producer, mizimu yangu imewakubali sana.
Producer akawa amewakubali kwanza.
Asante kaka. Tuka play audio mwanzo mwisho. Producer alirudisha takriban hata mara 4 mara 5. Sasa Champagne akasema nimekutana basanii. Sasa sasa nimekutana ni basanii kabisa. Basanii ni basanii hapa. Tumfanye mpango kesho tushuti video. Tulishuti kesho kabisa lakini baadhi yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Sasa mimi naishia hapa. Tukutane tena siku ya 4, akairisha safari ya kwenda Dubai. Kwa sababu ya kazi alivyoiona, akaibidi tu airishe kwa sababu angalia ukubwa wa kazi.
Kabidi aahirishe.
Akishuti kawaida ameshaikubali ataonekana ni ya kawaida kwa sababu ni kazi ni ya kimataifa. Brother alistopisha kazi, akasema hapana, nitakiwa tupambane. Tuliendelea kuongea naye. Hiyo siku ya 4 ilivyofika hiyo, tulikutana tukashuti video kabisa vizuri tu.
Ndio. Moment gani ulizipenda ukiwa studio?
Sasa kwanza kuna vitu nimevipenda kwanza, kuna vitu vikali viliniingia, ni kusema kuna moment fulani nimekutana nazo kwenye ile studio nikasema mbona hizi hapa kama zikikuaga kule kwetu hizi kitakuwa ni vitu vikubwa. Kwanza producer anakusikia, pia producer anakupatia kitu ambacho we ukifikiria ukikiweka kinaonekana kikubwa. Ukisikia ile kazi nimeimba kweli kibembe, lakini hutoamini kama ndio nimeimba kwa sababu ni kibembe kama sio kibembe.
Ndio. Okay.
Yaani tumeimbishwa tofauti na tunavyoimbaga. Na hii na pia kabisa nadhani watu watasikia kazi.
Sawa. Nyimbo umeipa asilimia ngapi kwa kukubalika kwa watu, au isipokubalika tena utasema vipi wabembe hawajanisamee nini?
Yaani hii yaani tuachane tu na kutokunisamea na kunisamea. Hii ni lazima tena 100 kwa 100. Kusema ukweli.
Okay. 100%.
100% kazi nikiachia tu itasumbua Nyarugusu.
Itasumbua Nyarugusu, wa Marekani.
Itaanza nikiposti leo na connection za show tu, iwepo isiwepo.
Okay.
Yaani iwepo isiwepo, na nitafanya show zaidi ya 3 na 4.
Wimbo ndo unaitwa
Haitwi sanamu, ngoma yangu inaitwa Cheza.
inaitwa Cheza.
Ngoma inaitwa Cheza.
Kwa humo ndani watu watacheza sana.
Watu wanacheza, watu wanaruka.
Nyarugusu watu wanaopenda kucheza.
Mimi simwambia blaza, mimi na kwetu blaza ni kuona vibe. Kwetu vibe ndo za kwao. Kwetu kuna kuwaga kuna kwetu kuna masherehe za kutosha, kwetu kuna mavumbi.
Tunataka kurusha vumbi. Ndio.
Kwa hiyo kazi ikiwa napigwa kule, tunaruka nayo. Nilivimba kwanza, nilivimba ile bridge ile ya sanamu ile. Blaza akasema Hiyo ndo kitu nasikia tuweke pale iwe chorus. Sema pana blaza, kuna kingine nilikuwa nakifikiria kiimbe. Nikaimba hiyo tucheze. Nilivimba sasa tusema aka peti nika Tanzania. Na mimi niko Mbembe, mimi ni Mbembe. Wewe peti kwa Tanzania wewe peti. Blaza alikubali akasema kudogo na talent. Sema kweli tukifika hapa kwetu wakati tunaonekanaga wa kawaida.
Kwa kawaida kumbe nje huko watu wanatukubali sana.
Nje tuko watu wazito sana sana tu. Kwa muda nimekaa huko, ule blaza nilikuwa nakaa naye sana muda wa kutosha.
Ndio.
Pia nilikutana na wasanii wengine wazito tu pale. Walinipatia elimu kubwa ambayo nilikuwa sifikirii kukutana nayo kwenye life yangu ya music. Lakini sasa hivi ni nani?
Sawa, kukutana kwako unadhani kutapindua kukutana kwa mpinzani wako Nyagomani na Baba?
Mimi
Kukutana kwako na Mr. Champagne au kwako ni zaidi?
Brother, sijui kama kule alivyokutana alifanya vitu vingapi. Kwanza mimi sijui.
Ndio.
Lakini na imani tutaangalia mapokezi ya ngoma.
Okay.
Ndio itajulikana kama makutano yale na haya yapoje.
Yapi yalikuwa muhimu au yapi yalikuwa ya maana?
Mimi sijapost mimi sijapost hata challenge na sina remix ya ile kazi. Niliposti picha ya kuomba msamaha wa Bembe.
Ndio.
Ila wasanii wangu waliposti baadhi ya klipu ndogo tu zipo trending Nyarugusu.
Okay.
Sasa mimi ningepost ingekuaje au yeye angepost ingekuaje? Ile promotion alifanya yeye na msanii mwenyewe Shibaba alifanya promotion kwa jumla. Sasa mimi ni mimi, so mimi ni wasanii wangu Sam, Fisi, J Pro, Jisan akiwemo na bosi wangu Don na wengine.
Okay.
Je, mimi ningegusa? Je, yeye brother mwenyewe angegusa? Kwa mimi nikigusa challenge TikTok ndio mtaona je mapokezi haya na yale yapoje. Acha kulinganisha mapokezi ya wasanii wangu. Lazima kama unakuja kulinganisha Chibaba na Samu hivyo.
Yaani kwa sasa tunaongelea masuala, yani tuache Ni kama tunakosea.
Hata kwanza ni kama kuna mtu mnamkosea Brother H Baba na yani hapo kama mnaonyesha H Baba na Young Fisi, Sam J Pro, kwa sababu hapo ndo walipromote hicho kipande, sio mimi. Kwa subiria mimi ni promote ndo mlinganishe kwa upande mwingine.
Uone itakuwa vipi. Bora tumalize, tuambie watu ambao wanatazama chochote hasa kuhusiana na kazi yako hii.
Yeah. Mimi nitaongea ukweli, watu wa Moz Public wanatakiwa wajue kama kambini kuna wasanii wengi, lakini ambao wanapelekaga muziki wa hapa sehemu, aliye na masikio, macho na kila kitu kingine anajua.
Ndio.
Anakuwa ni mimi mwenyewe.
Okay.
Mimi sikuenda Tanzania, nimeenda Kongo. Huku nilipoanza ni Kongo. Yaani nimeenda kwa Wakongomani wenzangu. Kwa hiyo imani hii kazi tutaiona kama itoshika kimataifa.
Ndio.
Sina shida ya training Tanzania. Na shida ngoma yangu ite zaidi ya Tanzania.
Okay.
Ndio lengo yangu. Kwa hiyo nikiachia kazi watanisupport kwa sababu wanaamini ninachokifanya. Kifupi tu wasifeli au wasikuje kuniona moja mbili tatu, hapana. Wanajua mimi nafanya kwa sababu yao. Na tu mimi ni mtoto wao tu. Mimi ni mtoto wa Wabembe.
Well, waendelee kukusamehe.
Wazidi kunisamea sana. Wazidi kunisamea tu. Ndio target yangu kubwa. Mimi nipo kwa ajili yao kabisa. Na ninafanya kazi kwa sababu wanielewe kitu gani ninachokifanya. Yeah.
Bwana, tumekuwa na maongezi mengi sana, maongezi marefu sana, na bila shaka na wewe umesikia mambo ambayo Follow Bugatti ameongea. Amekanusha masuala ya kuomba msamaha, lakini pia ametuhakikishia kwamba kazi itakuwa kubwa 100%, na sisi ni kina nani? Tunatakiwa kusubiri tuone, je, kile anachokisema na uwezo ama ukubwa au kazi itakuwa na ukubwa kiasi gani hivyo yani. Lakini kitu ambacho nakuomba kama kini sana, make sure unaingia kule YouTube, una search Follow Bugatti kupitia hiyo YouTube, unaandika Follow Bugatti, una subscribe, una share, unawaambia wengine bwana, kaeni mkawakula, kaeni kama watu, kazi zinakuja. Lakini pia usiache kusubscribe Moz Public TV. Mimi naitwa Mtu na Nusu, nyuma ya kamera niko na Juma Bodyguard.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.